بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، الحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم سهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea madarasa haya ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, muqaddima au almuqaddima alhadramia katika fiqh ya madhhab ya Imam Shafi'i, na tulikuwa tumefika katika haya nyakati za swala, sio? Kwa tumezungumza swala ya adhuhuri. Tumezungumza swala ya adhuhuri. Sasa kabla ya kuendelea, hata kabla ya kuzungumza swala ya dhuhuri, sisi tulitaja kuwa kuna nyakati za swala kijumla. Nakumbuka kuna nyakati za swala kijumla. Kasema mfano kuna wakati wa udhuru. Wakati wa udhuru ni ule wakati ambao ile swala inajumuishwa na swala nyingine, wakati wa safari, sio? Kasema kuna wakati wa haramu. Sema wakati wa haramu ni ule wakati mtu acheleweshe swala mpaka ibaki time ambayo haitoshi swala, sio? Tukasema hizi ni kwa jumla. Kila tukiingia kwenye swala specific, tukiingia kwenye swala fulani, hakuna haja kuzitaja tena hizi, sawa? Hata utaona hapa shekhe yeye sana atataja tu wakati wa fadhila, wakati wa ikhtiyari na wakati wa jawazi na wa karaha, hizo nne. Kwa hivyo takuwa sisi hizo ndo tutataja hapa eh? Kila tu bora kwenye akili zetu tunakumbuka pia wakati wa alasiri una wakati wa haramu, yani uko wakati wa haramu pale ndani na uko wakati wa udhuru. Wakati wa alfajiri uko wakati wa haramu pale, lakini wakati wa alfajiri hakuna wakati wa udhuru, maana alfajiri haijumuishi na swala nyingine, sio? Haya, fikiri utaanza sasa kusoma wa awwalu waqti al-asr. Bismillah. Wa awwalu waqti al-asr. Hii hapa.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa awwalu waqtu al-asr.
Wa awwal waqti al-asr.
Wa awwal waqti al-asr idha kharaja waqtu al-dhuhr, waqtu adh-dhuhr wa zada qalila, walaha arba'atu awqatin.
Naam.
Fadilatun awwalahu wa
Wa ikhtiyarun.
ikhtiyarun ila masir الظل مثلين، ثم جواز إلى الإسفرار، ثم كراهة إلى آخره. وأول وقت المغرب بالغروب، ويبقى حتى يغيب. الشفق الأحمر وهو أول وقت العشاء، ولها ثلاثة أوقات. وقت فضيلة أوله، ثم اختيار إلى ثلث الليل، ثم جواز إلى الفجر صادقه، وهو
منتشر
منتشر ضوءه
ضوءه معترضا
معترضا
بالأفق.
بالأفق، وهو أول وقت الصبح، ولها أربعة أوقات. وقت فضيلة أوله، ثم اختيار إلى الإسفار، ثم جواز إلى الحمرة، ثم كراهات ويكره
Tasmiyatu
تسمية المغرب عشاء والعشاء حتمة.
isha'an.
ويكره وأفضل
ويكره ايش؟ ويكره النوم
ويكره النوم قبلها والحديث بعدها
إلا
إلا في خير أو حاجة. وأفضل الأعمال الصلاة أول الوقت، ويحصل ذلك بأن
بأن يشتغل
يشتغل بأسباب صلاة حين دخل الوقت. ويسن التأخير عن أول الوقت للإبراد بالظهر
لا الجمعة.
للجمعة في الحر بالبلد الحر لمن يصلي جماعة في موضع بعيد إلى حصول الظل، ولمن
ولمن تيقن
تيقن
السترة
السترة آخر الوقت، ولمن تيقن الجماعة آخره، وكذا لو ظنها ولم يفحش
التأخير
التأخير.
وللغيم
وللغيم حتى يتيقن الوقت أو يخاف الفوات. ومن صلى ركعة في الوقت فهي
فهي أداء.
أداء أو دونها فقضاء.
ويحرم.
ويحرم تأخيرها إلى أن يقع بعضها
نعم نعم.
خارجها.
Bismillah. Naam, sasa ona hiyo kidogo ni ndefu lakini maelezo yake si mingi vile. Naam, asema Sheikh rahmatullah alayhi wa awwalu waqti al-asri. Sio sasa atazungumzia wakati wa alasiri, mwanzo wa wakati wa alasiri. Hebu kidogo. Sawa. Asema na mwanzo wa wakati wa alasiri, idha kharaja waqtu dhuhri, ni ukitoka wakati wa dhuhuri, wazada qalilan, na ukiongeza kidogo, yani wakati wa dhuhuri ukitoka baada ya muda mchache wakati wa alasiri umefanya nini? Umeingia. Lakini haimaanishi kuwa ati baina ya dhuhuri na alasiri kuna nafasi, la. Yani ni kuwa sasa tukisema dhuhuri imekwisha, basi kijisekunde kama kijilahdha tu ndo alasiri ishafanya nini? Ishaingia. Sawa? Si ati kuwa kuna tofauti, la la. Bali hii kisha hii inaingia automatic. Tuko pamoja? Haya, anasema idha kharaja waqtu dhuhri wazada qalilan, na ukaongeza kidogo, kisha asema walaha arba'atu awqat. Asema na huo wakati wa alasiri. Sasa twende kazi. Una nyakati ngapi? 4. Wakati wa alasiri una nyakati, yani unagawanyika sehemu 4. Ona wakati wa dhuhuri tuligawanya pia, ingawa tuligawanya kwa kidogo. Wa alaykum salam. Sawa, nasema wazada walaha arba'atu awqat. Naam, afwan. Sasa wakumbuka adhuhuri tulisema uzuri wa dhuhuri hauna wakati wa makruhu. Sawa? Una ule wakati wa fadhila, wakati bora zaidi. Kisha baada ya hapo ni wakati wa ikhtiari. Na huo huo ikhtiari tukasema ndo huo huo wa jawazi. Mwakumbuka tukisema ikhtiari ni nini? Tukisoma ni Jumatatu ndo maana mmesahau. Tumesoma Jumatatu. Tumesoma Jumatatu lakini mmesahau.
Ikhtiari
Kuna wakati wa fadhila, ndio ule wakati wa kwanza ambao ndio bora zaidi.
Ah,
Bora zaidi, sio? Kisha kuna wakati wa ikhtiari. Huu wakati wa ikhtiari, kitu nataka pia nibainishe hapa hapa kabisa. Uona wakati wa fadhila na ikhtiari na jawazi, hizi nyakati tatu zote zinaingia mwanzo wa wakati. Yani hizi time manake hebu nifanye kama, angalia, tutumie mkono wangu, sawa? Uona kuanzia hapa mpaka hapa tuseme ni wakati wa alasiri, vidole mpaka kwenye kisukusuku. Huu ndo wakati bwana, huu wote ni wakati wa alasiri. Kisha kuna ule wa kwanza ni wakati wa fadhila, sio? Wakati wa jawazi si ati unaanza wakati wa ikhtiari si ati unaanza baada ya wakati wa fadhila, la, pia wakati wa ikhtiari unaanza pale pa, zote mbili zinaanza pamoja, lakini kwanza fadhila inaisha, ikhtiari inaendelea. Tuko pamoja Amiri?
Nimefahamu.
Una hakika? Yani lau nikakuuliza bwana, wakati wa ikhtiari wa dhuhuri ni saa ngapi? Utanambia, yani mfano utaniambia bwana, adhuhuri ingia saa ngapi? Saa 6:30. Haya, wakati wa ikhtiari pia waanza saa 6:30. Kama vile wakati wa fadhila waanza saa 6:30, pia wakati wa ikhtiari waanza saa 6:30. Lakini wakati wa fadhila unatoka saa 7:15. Mfano, wakati wa fadhila unatoka saa 7:15. Wakati wa ikhtiari hautoki saa 7:15, unaendelea mpaka karibu na wakati wa uharamu. Hiyo ni adhuhuri. Tuko pamoja? Hiyo ni kwa sababu adhuhuri ikhtiari na jawazi ziko pamoja. Hiyo ni adhuhuri. Sasa alasiri la, ikhtiari kando, jawazi kando, fadhila kando. Zote zaanza pamoja. Kuanza zote zaanza pamoja. Lakini kutoka zinatoka, kila moja inatoka kivyake. Tuko pamoja? Haya. Akwambia Sheikh rahmatullah alayhi. Walaha arba'atu awqat. Na huo wakati wa alasiri una nyakati ngapi? Nne. Yeye ametaja nne, lakini kama tulivyosema kuna wakati wa udhuru na kuna wakati wa uharamu, yeye hajazitaja. Kuna wakati wa udhuru na kuna wakati wa haramu, yeye hizi hajafanya nini? Hajazitaja. Hizi ukizijumuisha zitakuwa sita, bali kuna na ya saba nyingine, lakini ya saba kuieleza kidogo ni ngumu, lakini ni ile ambayo inafungamana na mtu mwenye hedhi. Mtu mwenye nini? Mwanamke mwenye hedhi au mtu aliyokuwa na wazimu, kisha swala ule wazimu ukaisha, ama ile damu yake, hedhi yake, ada yake ikaisha, na muda umebaki hata kama ni mchana. Huu kielimu kifikihi unaitwa wakati wa dharura. Unaitwa wakati wa nini? Wa dharura. Manake si pale madamu amepata hata kama ni kiduchu, yani time ndogo sana ya dhuhuri, tutamwambia ile ya dhuhuri ni lazima afanye nini? Ailipe baadaye, hata kama hata usiwakumbuka tukisema hivyo, yule mwanamke mwenye hedhi ametahirika na imebaki dakika moja, tukasema ujue ile ya dhuhuri unadaiwa, baadaye utailipa. Mwakumbuka? Huu unaitwa wakati wa dharura. Kwa hivyo wakati wa dharura uko katika swala zote. Wakati wa dharura pia uko katika swala zote. Wakati wa haramu uko katika swala zote. Sawa? Yeye ingawa hizo hatofanya nini? Hatozitaja. Atataja wakati wa haramu baadaye, lakini na wewe mwenyewe ushaisoma, lakini tutaona. Asema Sheikh, wala arba'atu awqat. Sasa huo wakati wa alasiri una nyakati nne. Ona yeye amekwambia, maana yake amekutajia nne, lakini kihakika ziko saba. Tatu shazitaja. Kuna wakati wa udhuru ikiwa utajumuisha, kuna wakati wa uharamu kuichelewesha mpaka dakika za mwisho, na wakati wa dharura, yani ikiwa mtu ana hedhi kisha ile hedhi ikaondoka, wakati ule. Hizo nyakati tatu yeye hajazitaja. Sisi moja kwa moja tunajua amekwambia nne hapa, uongeze na hizo tatu. Tuko pamoja? Haya. Asema Sheikh, walaha arba'atu awqatin, na huo wakati wa alasiri una nyakati nne. Fadhila, fadhilatun, yani wakati wa fadhila. Awalahu, mwanzo wake, sio pale mwanzo vile vile tulivyoeleza kuwa ni ule muda ambao unamtosha mtu kutawadha, kuswali kablia, kuadhini, kukimu swala kama kwenda msikitini. Yani takriban ndo tukasema dakika 40 mpaka 45 au dakika 30 mpaka dakika 40 takriban, sawa? Huu unaitwa wakati wa fadhila, ndio bora zaidi. Kisha akwambia shekhe wa ikhtiyar, fadilatun wa ikhtiyarun, na wakati wa ikhtiyari. Wakati wa nini? Wa ikhtiyari. Huu ni wakati upi akwambia hapa? Ila masiri dhilli mithlaini. Ila masiri dhilli mithlaini, ni mpaka pale ambapo kivuli kitakuwa mfano wa kile kitu mara ngapi? Mara mbili.
Sasa tunaomba urudie kuanzia mwanzo tafadhali.
Nirudie nini kuanzia mwanzo? Allah yuina.
Yani ile ya wakati wa fadhila. Ule wanza mwanzo ni kueleza.
Vipi yani sijakuelewa?
Ule wa fadhila yani kabla ya ikhtiyari, yani uanze ya fadhila ndio uje ikhtiyari.
Rudia sasa.
Wakati wa fadhila wa alasiri ama wa fadhila kikawaida?
Hii ya alasiri.
Basi ndio hiyo hiyo kama ile ambayo tumeeleza mara ile. Wakati wa fadhila si umeuelewa? Ni ule wakati ambao unamtosha mtu kuswali swala ile, yani kutoka time ya swala ingie Awal alwaqti, wakati ukiingia tutakwambia haya, unahitaji dakika ngapi kutawadha, yani kuchukua udhu, kujitahirisha, sijui naitwaje, kwenda msikitini, kuswali sunna, kuswali kablia, kuadhini, kukimu. Muda gani unahitajika? Takriban dakika 30 au 35. Basi huu ndo wakati wa fadhila. Huu ndo wakati wa fadhila. Sawa?
Kwa hivyo hauendi na yani hauendi na mazingira kwamba
Wakati wa fadhila, vizuri kabisa. Wakati wa fadhila huendi na jua ama sijui nini. Kwenye magharibi tu ndo unaenda hivyo, na tutaeleza. Kwenye magharibi tu ndo inaenda kwa namna fulani. Na pia haiendi kwa kuangalia kwenye magharibi, haiendi ati sijui kwa kuangalia jua. Wakati wa magharibi bado yani wakati wa fadhila swala zote ni sawa sawa isipokuwa wakati wa magharibi peke yake.
Kisia.
Tuko pamoja? Tutakuja inshallah, atataja. Yani yeye hatotaja lakini sisi tutataja inshallah. Sawa? Haya. Asema Sheikh rahmatullah alayhi. Wa ikhtiyar, kisha wakati wa pili ni wakati wa ikhtiyari. Wakati wa ikhtiyari ni upi? Sasa hii kwa kuangalia jua. Akwambia ila masiri dhilli mithlaini. Ni kutoka mwanzo wakati ile ulipoingia inakuja mpaka kivuli kikiwa mara mbili ya kile kitu. Alasiri inaingia wakati gani?
alasiri inaingia
Alasiri inaingia wakati gani?
saa
Sio kwa time, kwa mambo nini ya kifikihi.
inaingia pale
Kivuli kikiwa
kikiwa yani urefu wake yani kama kitu
urefu wake kama kile kitu, sio? Ikiwa kile kitu urefu wake, ikiwa kile kitu urefu wake ni mita, basi kivuli kiwe mita.
kizidi kidogo
Kando ya kuondoa ile kivuli cha wakati wa jua kwa utosini, sio? Haya, alasiri ni kile kivuli kiwe mara mbili. Manake ona lile jua likija hivi. Manake jua linatoka huku, sio jua si linakuja hivi, kile kivuli manake baada ya dhuhuri ile kivuli jua si linaenda hivi, huku kivuli kinakuwa kirefu, kinakuwa kirefu, kinakuwa kirefu mpaka kinatoshana urefu wa kivuli na urefu wa kile kitu. Lakini baada ya alasiri jua si linaendelea kwenda, manake jua linaendelea kuzama, huku kivuli kinafanya nini?
inakuwa
Kinazidi kwa kile mpaka kitakuwa mara mbili ya urefu wa kile kitu. Ikifika mara mbili tutakwambia haya, wakati wa ikhtiyari ushatoka sasa. Wakati wa ikhtiyari ushafanya nini? Ushatoka. Umeona sasa?
Ingia haramu sasa.
Si haramu. Sikiza, si haramu. Thumma jawaz.
Jawazi.
Sasa tuingia kwenye wakati wa tatu, jawazi. Ikhtiyari tulisema pia kuna fadhila kidogo, lakini sio fadhila kama za wakati wa fadhila. Yaani kuna thawabu zaidi kidogo, lakini sio kama ule mwanzo wa wakati ule. Sawa? Kisha kuna wakati wa jawazi. Wakati wa jawazi yani inajuzu uswali wakati ule na bila makuruhu. Bila makruhu wote.
Naweza swali hapo.
Nakwambia unaswali bila makruhu wote, lakini si bora, yani manake huna fadhila za ziada. Tuko pamoja? Thumma jawaz, kisha wakati wa nini? Wa jawazi, yani manake ni wakati ambao inajuzu wewe unaruhusiwa kuswali bila umakuruhu wowote. Tuko pamoja? Haya, lakini mpaka wakati gani hiyo? Akwambia ilal isfirari, ilal isfirari, mpaka pale ambapo jua sasa litakuwa rangi ya manjano. Jua manake likikaribia kuzama linakuwa njano, mawingu kule nabaki manjano. Sasa tunakwambia haya, sasa wakati wa jawazi umekwi. Baada ya hapo ni wakati wa umakuruhu. Wewe ucheleweshe alasiri mpaka wakati ule, manake hii ni kabla ya magharibi, labda kwa robo saa, sina uhakika kama robo saa, labda dakika 20. Tukwambia ule wakati bwana, kuswali wakati ule bila sababu, ucheleweshe swala mpaka wakati ule, tukwambia huu ni wakati wa umakuruhu, sio haramu bado kwenye madhehebu yetu, sio nini, sio haramu. Unaona ule wakati ambao sisi tumesema ni ikhtiyari, ule ndo wakati wa alasiri kwa madhehebu ya Abu Hanifa unaingia
kweli
pale, ndo wakati wa alasiri unaingia
Wale sijui wale Wahindi sijui.
ambao saa 11 huko.
wakija ambao ni saa 11 takriban, 11 huwa ni 11 takriban nafikiri. Ushaona ule ndo wakati kwao ni nini nafanya nini inaingia. Umeona mambo hayo? Sawa. Kwa hivyo hapa tunabaki ni wakati wa karaha, kwambia thumma karaha, kisha wakati wa umakuruhu mpaka wapi? Akwambia ila akhirihi, mpaka mwisho ule wakati, mpaka mwisho wa ule wakati. Naam, sawa. Kwa hakika sio mpaka mwisho, bali ni mpaka ule wakati ubaki wakati kidogo ambao hautoshi swala. Takwambia sasa utaingia katika wakati wa nini? Wakati wa haramu. Tuko pamoja sasa? Umeeleweka? Hiyo sasa ni wakati wa alasiri.
Wewe mwenyewe utajipanga, mimi kama kweli nataka sunna bwana Mtume nitaichelewesha mpaka huko ata makruh. Si bure jamani, haya masala yanatajwa ili tufanyie kazi jamani. Elimu ni ifanyie kazi. Wakati mtu hana dharura, basi bora swali ile wakati wa fadhila. Lakini vile vile umepatikana na dharura, kuna jambo labda ni la muhimu, mwambie afadhali lile jambo ulifanye ili ukiingia kwenye swala usiwe na hamu. Atakuja yeye kukueleza hapa, Wewe manake kuna nyakati ni bora wewe swala uicheleweshe. Kuna wakati tutakwambia bora swala ufanye nini? Ucheleweshe. Angalia mambo haya. Si swali mwanzo. Mtu atasema, lakini si swala, time ya swala ishatoka. Wewe umesoma nini? Kwani umesoma kazi bure? Time ya swala ni kutoka wakati fulani mpaka wakati fulani. Time ya swala si dakika 10 ama robo saa peke yake. La. Time ya swala si saa 7 kamili peke yake. Mfano wa dhuhuri yani. La. Kwa hivyo tusoma jamani, inshallah Mungu atujalie tufanye kazi. Haya, asema shekhe, wa awwalul maghribi, na wakati wa magharibi. Haya, sasa tumeingia katika wakati wa magharibi, sio? Bil ghurubi, ni kwa kuzama kwa jua. Ah, kweli hapa hajataja mwisho wakati wa alasiri. Mwisho wakati wa alasiri ndio pia mwanzo wa magharibi. Mwisho wa alasiri ndio mwanzo wa nini? Wa magharibi. Yeye aliposema hapa ila akhiri, thumma karaha ila akhiri, mpaka mwisho wake, yani mwisho wa alasiri. Mwisho wa alasiri ni jua likishazama, jua lote lile raundi lote likizama. Tukwambia wakati wa alasiri sasa ushafanya nini? Ushatoka. Asema shekhe, wa awwalul maghribi, na mwanzo wa magharibi, bil ghurubi, ni kwa kuzama kwa jua. Ni kwa kuzama kwa nini? Kwa jua. Tena tukisema kuzama kwa jua, yani kuzama lile raundi lo. Sio tu unaitwaje mwangaza ama limezama nusu. Tunataka raundi lote lile likishazama tu, hata kama bado kuna mwangaza. Hata kama bado kuna nini? Kuna mwangaza. Asema shekhe, wayabga hatta yaghiba ashafaq al-ahmar, na unabaki wakati wa magharibi mpaka zighibu, yani zipotee, yale yapotee yale mawingu mekundu. Ule wekundu kwenye inaitwaje mbingu ukishapotea hivi sasa, mkitoka nafikiri hakuna ule wekundu. Ule wekundu ukishapotea ushaisha. Huwa takriban watu wengi wadhani ati ni jisaa na dakika 10, lakini la, baadhi ya mashaikh zetu wanasema la la la, la, ifiki jisaa na dakika 10. Wewe fanya toka siku moja ujaribu, hata ipite labda dakika 40. Mimi nakumbuka yani wakati kuna kitabu alikuwa tukisomeshwa, alikuwa akitusomesha time kama hizi, yani baina magharibi na ishai. Hiyo siku tukisoma masala haya akasema hebu tokeni nje ama hebu angalieni, alikuwa tumeketi karibu na dirisha, akasema hebu angalieni, hebu sasa kweli kuna ule wekundu, na ilikuwa haijafika ile, manake watu wadhani ishai yaingia ama magharibi ya isha, tuseme kama huku kwetu sasa magharibi yaanza kama saa 12 na saa hii na 25 takriban, sio? Mtu aweza dhani ati ishai haingii mpaka baada ya jisaa na dakika 10. Manake mpaka saa 2 mpaka saa 2 bado dakika 25. Anadhania hivyo. Kwambia la la la. Uhakika wa mambo hebu toka uangalie. Labda saa 1:15 huwa unaitwaje? Magharibi ishakwisha, hata labda saa 1 na dakika 10 huwa magharibi ishakwisha, na magharibi ikiisha ndo unaitwaje? Ishaingia. Sasa ni jambo ambalo watu wanafahamu, isiwe mtu anachelewesha swala akisema bwana sisi tumeambiwa kutoka magharibi mpaka isha ni jisaa na dakika 10. La, ndio hiyo imeenea sana na hivyo ndio tulivyofundishwa kutoka mwanzo, lakini mashaikh zetu wasema hata kama wale wenye walioenda wakajifunza funza ilmu ya mambo ya inaitwaje time, ilmu inaitwa ilmu ya miqati, hata wale waliojifunza wakaja akatuambia bwana kutoka magharibi ni time fulani mpaka time fulani, sisi hatuwategemei wao ikiwa tutaona kitu tofauti mbinguni. Sisi mizani yetu, vipimo vyetu ni mbingu na jua na mwanga na nini. Tumeelewana? Haya, anasema wa awwal waqti al-maghrib, na wa awwal al-maghribi, na mwanzo wa magharibi, bilghurubi, ni kwa kuzama kwa jua. Wayabqa, na ule wakati wa magharibi unabaki, hata yaghiba shafaqul ahmar, mpaka zipotee ama yapotee yale mawingu mekundu, yapotee yale mawingu mekundu. Sawa? La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Kisha asema wa huwa awwalu waqti al-isha, na huo ndo mwanzo wakati wa isha. Unaona hapa magharibi yeye hajataja nyakati zozote, hajaigawanya, hajaugawanya. Sasa tatueleze sisi wakati wa magharibi unagawanyika vile vile kama tulivyosema. Kuna wakati wa fadhila, kuna wakati wa ikhtiyari, na kuna wakati wa jawazi, na kuna wakati wa karaha, na kuna wakati wa haramu, na kuna wakati wa udhuri, udhuru, na wakati wa dharura. Wakati wa haramu ni usicheleweshe mpaka karibu time kutoka. Wakati wa udhuru ni ikiwa utajumuisha na ishai, sio? Wakati wa dharura ni ule tuliosema lau mtu alikuwa na hedhi kisha damu ikakatika wakati ule, Haya, yamekwisha hizo tatu haraka haraka. Tuko pamoja Amiri? Haya, tumebakia sasa na hizi nyakati nne. Wakati wa jawazi na ikhtiari na wakati wa fadhila. Katika magharibi nyakati hizi nne, hizi tatu ni pamoja. Ni wakati mmoja. Haziingi, maana tulisema ati zinaingia pamoja, lakini kutoka inatoka kwanza wakati wa fadhila, kisha inatoka wakati wa
Fadhila halafu ikhtiyari.
Kisha jawazi, sio? Kwenye magharibi la zinaingia pamoja na zinatoka pamoja, kwa sababu wakati wa magharibi ni mdogo. Ni mdogo. Wakati wa magharibi ni mdogo. Haya, wakati wa fadhila ni upi? Ama huo wakati wa fadhila na ikhtiyari na jawazi ni upi? Sio kama dhuhuri na alasiri, la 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 la. Wakati wa fadhila hapa ni ule muda unaokutosha wewe kutawadha, kuswali raka saba. Ni muda unaokutosha wewe kuswali raka saba na kujitahirisha na kujistiri, alhamdulillah, na kuadhini taban na kukimu. Basi ile umeadhiniwa, tutakwambia haya, tutakupa muda ambao unatosha wewe kuswali raka saba, umejitahirisha. Hatuhesabu ati sijui muda ule mrefu manake wa kwenda mpaka msikitini ama sijui kuswali kabli. Yani taban hizo raka saba hapo, hizo raka saba ndo kumehesabiwa mbili ni kablia, tatu ni magharibi yenyewe na mbili ni baadi. Hizi hazipiti dakika 15. Hizi hazipiti dakika. Shida ni utapata adhana zetu tayari ya salam dakika karibu 7. Adhana huvutwa sana. Tutakuja tutasoma kwenye adhana hapa, tutaona kitabu hiki ni khas kwa kuadhini, maarufu mpaka wanakuambia adhin fi Bafadhl, nenda kaadhini katika kitabu hiki cha Muqaddimah al-Hadramiyya. Adhana hapa ameingia, amerefusha, ameeleza, ameeleza. Tutaona je, sisi tuadhini mara nyingine yatuadhinia pale, tutaona ni sunna ngapi anazifanya katika adhana, ama ni mikorogo mingapi anafanya katika adhana Sawa. Kwa hiyo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mtu unasema nini? Naam, magharibi. Magharibi wakati ni huo. Kwa hivyo utaona wakati wake wa fadhila na ikhtiyari na jawazi ni mdogo ama si mdogo? Ni mdogo. Takriban dakika 15 mpaka 20 tu. Kwambia haya haraka haraka swali. Hiyo ni magharibi. Ule wakati uliobakia mpaka hayo sasa mawingu mekundu yaondoke unaitwa wakati gani?
Ule haramu.
Karaha. Wakati wa haramu ungekuwa
Ule wakati
sisi tuna nyakati nne tuseme. Wakati wa fadhila, ikhtiyari, jawazi tumesema ni pamoja. Baada yake ni nini? Karaha, sio? Sasa wewe kuichelewesha magharibi mpaka baada ya kama dakika 20. Time ya magharibi imeingia saa 6 na dakika 25. Wewe ukangoja mpaka saa 1 labda bado dakika 5 ama bado dakika 10 ndio utakuswali. Kwambia sasa umeingia katika wakati wa karaha. Umeingia katika wakati wa nini? Tuko pamoja? Haya. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, wa huwa awwalu waqti al-isha. Na huo yani huo ni upi huo? Wakati wa kupotea kwa haya mawingu mekundu. Yakishapotea mawingu mekundu ndio mwanzo wa wakati wa ishai. Automatic chap. Ile ikipotea tu, aya, wakati wa ishai ushafanya nini? Ushaingia. Lakini kama tulivyosoma kwenye safina kule. Kama tulivyosoma kwenye safina kuwa wakati wa ishai ni bora ucheleweshe kidogo. Usiswali pale pale. Wewe ati saa 1 tu na dakika 20 na 30 madamu mawingu mekundu yashaondoka wataka kufanya nini? Kuswali. La, kwa sababu huwa kuna mawingu mekundu meupe, kuna mawingu mengine meupe na kuna mawingu ya rangi ya njano. Sasa maulama wanasema, yani si ati baadhi ya madhehebu kwao, nafikiri madhehebu ya Abu Hanifa, ishai haingii mpaka haya mawingu yote mekundu na yote manjano, mekundu yapotee na manjano yapotee na meupe yafanye nini? Yapotee. Sasa lau wewe utaswali kabla yale kupotea, yamepotea tu mekundu, utakuwa imeswihi kwetu, lakini kwao haijafanya nini? Kwa hivyo ni bora uicheleweshe. Ni bora ile ishai. Sio tu uicheleweshe sana. Ukifika saa 2 basi mawingu yote yashafanya nini? Yani tumaanisha yale mawingu, tukisema mawingu yani tumaanisha ule wekundu wekundu na weupe weupe ule. Si ati mawingu yenyewe, la, yani ule weupe kwa ajili ya jua, kwa ile alama inaitwaje, athari ya jua, mishale mishale ya mwanga wa jua ile imefanya nini? Imeondoka. Tuko pamoja? Haya. Asema Sheikh, wa huwa awwalu waqti al-isha, na huo ndo mwanzo wa wakati wa nini? Wakati wa ishai. Sawa? Walaha thalathatu awqat. Na wakati wa ishai una nyakati tatu, yametaja tatu, Yametaja tatu, lakini uhakika ziko nne. Kama vile alasiri ziko nne, hapa pia ziko nne. Yani si ati nne, kihakika ziko saba. Kihakika ziko saba. Tatu zile ambazo tumezitaja ziko Maarufu wakati wa uharamu, wakati wa udhuru ikiwa ni msafiri akajumuisha, na wakati wa dharura, mambo yale ya hedhi, sawa. Kisha kuna nyakati nne zimebaki, yeye ametaja tatu, tutaongeza hiyo ya nne inshallah, sawa. Yeye wakati wa karaha hajautaja. Ishai inaweza kuwa ni makruh, kuna wakati ambao kuswali ni makruh hajataja. Tuendelee, asema shekhe, walaha thalathatu awqat, na huwa wakati wa ishai una nyakati tatu, akwambia waktu fadhila, wakati wa fadhila, awalahu, mwanzo wake, wakati wa fadhila mwanzo wake, taban maarufu mwanzo wake, sio? Thumma waktu ikhtiyar, kisha wakati wa nini? Wa ikhtiyari, wakati wa ikhtiyari ila thuluthi al-layli, mpaka thuluthi ya usiku. Ushaona sasa, mpaka thuluthi ya usiku. Wana tofauti na alasiri. Alasiri mpaka kivuli kifike mara mbili. Ha? Lakini kwenye ishai mpaka thuluthi ya usiku. Yani tukisema thuluthi ya usiku, ule usiku unaugawanya mara tatu. Kwa masaa usiku unaugawanya mara tatu. Unagawanya usiku kutoka saa ngapi? Kutoka maghrib mpaka alfajiri. Kutoka maghrib mpaka alfajiri. Kutoka maghrib mpaka alfajiri. Maghrib saa hii ni saa 12:25, sio? Na alfajiri inaingia saa ngapi? 11 na robo siku hizi, sio? Takriban 11 na robo. Sasa sisi tuhesabu kama ambaye ni 11:25. Nataka wakati huu manake itakuwa itwaje masaa tuna masaa 11, sio? Amiri, tuko pamoja? Hatuko pamoja.
Nikusikiza.
Wanisikiza, wanielewa? Sio kusikiza, ni kuelewa. Oh, tumeelewa. Kwa hivyo usiku una masaa 11 mfano. Basi wewe utagawanya masaa 11 mara tatu. 11 masaa 11 manake itakuwa ile ni masaa matatu takriban na dakika 40. Ukigawanya mara tatu ni masaa matatu na dakika 40. Yaani thuluthi ya kwanza ni masaa matatu na dakika 40. Thuluthi ya pili ni masaa matatu na dakika 40, na thuluthi ya tatu ni masaa matatu na dakika 40. Sasa ishai ni bora uiswali kwa hii thuluthi ya kwanza. Hiyo ni wakati wa ikhtiyari. Ni wakati wa Amiri, tuko na hakika.
Ikhtiari.
Sasa masaa matatu na dakika 40 kutoka wakati wa maghrib ni muda gani? Takriban manake saa 12, 1, 2, 3. Takriban saa 4. Manake saa 3:25 uongeze dakika 40. Takriban saa 4 na dakika 5. Kwa ufupi saa 4. Yaani wewe maisha yako usicheleweshe mpaka baada ya saa 4. Ile ndio thuluthi ya usiku. Tuko pamoja? Yaani manake thuluthi ya kwanza. Thuluthi ya kwanza ya usiku. Kwa hivyo isha ni bora uiswali wakati ule. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Akwambia thumma waqtul jawaz, kisha wakati wa jawazi. Yaani wakati ambao ni ruhusa wewe uswali. Ni ruhusa wewe ufanye nini? Kumepungua zile fadhila. Kuna fadhila ile ya kwanza, kisha ikhtiyari imepungua fadhila zake kidogo, kisha sasa jawazi. Yani inajuzu wewe uswali. Anasema thumma waqtu jawaz, kisha wakati wa nini? Wa kujuzu wewe kuswali ila alfajri sadiq. Mpaka alfajiri ya kweli. Mpaka alfajiri ya kweli. Unaona swala isha kwenye safina tumetaja na sasa tukumbushana. Isha, time ya isha ni ndefu sana. Ni kutoka huo wakati wa isha mpaka wakati wa alfajiri, yote ile ni wakati wa isha. Tusio na wasiwasi ya mwanadamu. Swali akhi, kuona swali. Manake kuna haja, kuna kadhaa, kuna umeshikika, umenini, hatukwambii lazima uswali wakati wa kwanza. La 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 la. Umeshikika, kuna dharura fulani, basi chelewesha swala kidogo. Sio uswali kwa ugumu, kwa uzito, uwe hauna concentration kwenye swala, huna khushui kwenye swala. Una mgonjwa, shughulikie mgonjwa. Saa 4 swali. Mgonjwa ameenda mpaka saa 6, saa 6 swali. Kuna maiti, shughulikie mpaka saa 6 swali saa 6. Wa hakadha. Sio ujifunge mpaka ikutoe kwenye swala. Wewe uko kwenye swala lakini unafikiria mgonjwa. Uko kwenye swala lakini unafikiria mtoto. Uko kwenye swala lakini unafikiria jambo kadhaa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametusahilishia.
Sasa ile wewe umesema kuna wakati mwingine yaani kuchelewesha ndio bora, ndio kama hivi sio?
Itakuja. Kama hivyo itakuja. Sio na wasiwasi, zitakuja sisi hapa yeye atataja tu nafikiri mambo matatu au manne, hali nne au tano. Lakini kwa ajili sisi tunasoma kulingana na maisha yetu na reality. Kuna sehemu fulani ama kitabu kingine ametaja nafikiri kama sijakosea mahali zaidi ya 37 ama hali zaidi ya 37 ambayo ni bora swala usiswali mwanzo ufanye nini? Uicheleweshe. Angalia mambo haya.
Kuna swali kwangu sana.
Naam?
Kuna swali hapo kwa isha
Bismillah.
mfano na usingizi sasa, umeshikwa na usingizi zaidi yani.
Vile vile itakuja.
Vile vile itakuja swali kidogo nitamka, nalala mimi, nalala kidogo hapa, umemwambia ahli yako ama umeweka alarm saa 4, mimi alarm ndio sawa.
Acha acha nilale.
Ndio ni sawa. Hivyo ndio inavyofaa kuwa aslan. Mtu ikiwa ana usingizi mwanzo wa wakati, usingizi uliomlemea, itakuja, itakuja, itakuja. Tuendelee. Itakuja. Sawa? Asema shekhe, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Thumma wakati jawazi, kisha wakati wa jawazi. Sasa ona yeye hapa shekhe ameweka jawazi moja kwa moja, yani kuwa inajuzu. Ambapo sisi tukisema jawazi manake ni ile ambayo inajuzu bila umakuru. Hajataja wakati wa makuruhu. Sasa basi huu wakati kihakika ni hivi. Wakati wa jawazi bila umakuruhu mpaka alfajiri ya urongo. Kuna alfajiri ya urongo na kuna alfajiri ya kweli. So hapa amekwambia alfajiri sadiq, alfajiri ya ukweli, kuna alfajiri ya urongo.
Zamani kuna alikuwa mimi naadhini kijiji kimoja, alikuwa mimi ndio naadhini. Sasa nimeadhini wakati alikuwa ile sijaangalia saa nimeangalia ile mwanga, mimi hata nimeona kama nimechelewa.
Aha, ukaona mwanga kidogo. Aha. Sasa hii ni alfajiri ya urongo. Kuna alfajiri ya urongo na kuna ya ukweli. Tulitaja pia kwenye safina. Kuna alfajiri ya urongo na ya ukweli. Alfajiri ya ukweli hapa akwambia wa huwa almuntashiru dawuhu mu'taridan bil ufuq. Na hiyo alfajiri ya ukweli ni alfajiri aina gani? Ni ile ambayo imeenea, mwangaza wake umeenea kwa upana. Mwangaza wake umeenea kwa upana upande wa mashariki. Ule upande wa mashariki unaona ule mwanga umeenea hivi kwa upana. Ah, ule unajua hii ndio alfajiri ya ukweli. Alfajiri ya urongo la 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 la. Mwanga kwanza hauko upande ule wa mashariki peke yake.
Kwa hivyo
Alafu mwanga
kama iko juu ile
umeenea kama kwenda juu mustatilan kwa urefu, sio kwa upana. Tuko pamoja? Sasa kuna alfajiri ya urongo na sasa kuchelewesha ishai ile wakati wa jawazi ya ishai ni mpaka alfajiri ya urongo. Hapa ni jawazi bila umakuru, bila umakuru. Lakini baada ya alfajiri ya urongo mpaka alfajiri ya kweli tukwambia huu ni wakati upi?
magharibi.
Makuruhu. Ni wakati wa karaha. Wakati huu ni wa karaha. Yeye hajataja hapo kwenye kitabu hicho. Sawa? Kwa hivyo wakati wa karaha wa ishai ni mtu aicheleweshe ile ishai mpaka baada ya alfajiri ya urongo, baina ya alfajiri ya urongo na alfajiri ya ukweli, na muda huwa si mrefu, kama dakika 10 tu au robo saa. Alafu pia ile alfajiri ya urongo mwangaza wake ni tofauti na, si tumesema kwanza mwangaza wake unakuja kiurefu. Kisha mwangaza wa alfajiri ya urongo unapotea tu baada ya muda mchache. Mwangaza si unaonekana? Baada ya muda unapotea. Lakini alfajiri ya ukweli mwangaza ukishaanza tu basi unazidi unazidi mpaka jua mwisho linafanya nini? Linachomoza. Tuko pamoja?
Na sasa huo alfajiri wa uongo ni kama masaa yake kama
Ndio nakwambia ni kabla ya alfajiri yenyewe kwa kama dakika 10 15. Si muda mrefu yani, si muda mrefu. Si muda mrefu.
Makruh.
Sawa? Akwambia shekhe ila alfajiri sadiqi, mpaka alfajiri ya ukweli. Asema shekhe la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Wa huwa almuntashiru dawuhu mu'taridan, na hiyo alfajiri ya ukweli ni ile ambayo mwangaza wake unaenea kwa upana bil ufuqi, yani pale mbinguni mwangaza wake unaenea kwa upana. Anasema wa huwa awwalu waqti subhi, na huo sasa ndo mwanzo wa wakati wa asubuhi. Angalia, huo ndo mwanzo wa wakati wa asubuhi, yani alfajiri sasa, wakati wa alfajiri, maana alfajiri ya kweli ndio hiyo sasa. Wa huwa awwalu waqti as-subhi, na hiyo itaje alfajiri ya kweli ndio mwanzo wa wakati wa nini? Wakati wa alfajiri. Sawa? La ilaha illa Allah muhammadur rasulullah. Asema walaha arba'atu awqat, na wakati wa alfajiri una nyakati ngapi? Nne. Yamekutajia nne, kuna mbili zingine. Hakuna wakati wa udhuru eh? Alfajiri hakuna wakati wa udhuru kwa ajili hakuna kujumuisha, sio? Lakini wakati wa dharura huko, yani lau mwanamke atatahirika dakika za mwisho zile za alfajiri zile akapata muda mchache, tutamwambia alfajiri unadaiwa, sio? Kisha pia kuna wakati wa uharamu, yeye hajataja hizo mbili, lakini ametaja nyakati nne. Nyakati nne. Akwambia walaha arba'atu awqat, na huo wakati wa alfajiri una nyakati ngapi? Na una nyakati nne. Sawa? Waqtu fadhilatin, wakati wa fadhila, awalahu, ambao ni mwanzo wake. Thumma ikhtiyarin, kisha wakati wa ikhtiyari, ilal isfari, ilal isfari, mpaka ule wakati ambao karibu isfari ni wakati gani? Isfari ni ule wakati ambao bado kuna giza giza, lakini mtu akiwa karibu unaweza kumaizisha, unaweza kumtofautisha. Kwa sababu huyu ni Maro, huyu ni Amiri Haris, huyu ni Maulana, huyu ni fulani, huyu ni fulani, lakini bado kuna giza, na akiwa mbali huwezi kumtofautisha. Ndo wakati wa isfar, unaitwa isfar. Sawa?
Manake mwanga umeanza kutoka mpaka mtu akiwa karibu unaweza kufanya nini? Kumuona. Sawa? Hapa tukwambia huu sasa ni wakati wa ikhtiari. Wakati wa fadhila ni mwanzo wake, kisha baada ya fadhila sasa kuna ikhtiari mpaka wakati huu. Kisha asema thumma jawaz. Kisha sasa baada ya wakati huu wa ikhtiari kuna wakati wa jawazi. Yani manake sasa jawazi hakuna fadhila za ziada. Hakuna thawabu za ziada. Wakati wa kawaida tu. Wakati gani wakwambia ilal humrati, mpaka uanze sasa kutoka wekundu wekundu. Manake wekundu wekundu unatoka kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya jua. Jua sasa limekaribia kuchomoza hilo baba. Jua limekaribia kuchomoza, tukwambia hey. Ile wakati wa wekundu ukianza kutoka, sasa umefika jawazi yako imeisha. Wakati wa jawazi umefanya nini? Umeisha.
Naelekea karaha sasa.
Baada ya ukara, baada ya jua tu si jua kuchomoza, baada ya wekundu kuja tukwambia umeingia katika karaha. Angalia asemaje? Thumma jawazin ila alhumrati, kisha wakati wa jawazi mpaka ule wekundu utoke, kisha kwambia thumma karaha, kisha wakati wa karaha umakuruhu. Sasa wewe kuchelewesha alfajiri mpaka wakati ule, tukwambia ni makuruhu, si haramu, lakini ni makuruhu. Tuko pamoja? Naam.
Yule ambao pengine yeye mwenyewe alipoamuka wakati hiyo hiyo tu, yaani usingizi imemshika
Haina neno, si tumesema katika udhuru za swala bwana kusingizi, kwa hivyo hata hiyo sio. Asema wa yukrahu tasmiyatul maghribi ishaan. Sasa ameingia katika masala mengine. Ameingia katika masala mengine. Akwambia wa yukrahu tasmiyatul maghribi ishaan, na ni makuruhu kuita swala ya magharibi kuiita ni ishai. Yani haya ni mambo ya kisomi. Utaona la ilaha illa Allah, mtu anakuja kwambia umeswali ishai na anamaanisha magharibi Kiarabu, lakini sisi Swahili hatuiti hiyo. Manake imezoeleka Kiarabu wanaita magharibi na ishai ni ishai mbili. Wanaziita hizi ni ishai mbili, ishai mbili. Ishai ndogo ni magharibi ama ishai ya kwanza ni magharibi, kisha ishai ya pili ndio ishai yenyewe. Sawa. Sasa katika hadithi imekuja kuwa ni makuruhu mtu ile magharibi aiite ishai, si uzuri. Sawa? Kisha asema wal isha atamatan. Na pia ni makuruhu wewe swala ya ishai uite kwa neno atama. Atama ni neno la Kiarabu ambalo walikuwa Waarabu wakitumia ni wakati wa inaitwaje? Wakati wa inaitwaje kukama. Ilikuwa wakati wa kukama. Asema atama, yani si asema. Atama ni ule wakati ambao ulikuwa, yani manake huu wakati huu atama baada ya isha ndio ilikuwa watu wakikama. Sijui mpaka siku hizi ni hivyo.
Koma
Wakikama ng'ombe ama ngamia.
ng'ombe ngamia sijui
Ama siku hizi wakati wote.
ng'ombe baada al-maghrib tayari
Ehe, ushaelewa? Ndio vizuri. Yani manake wao watu wengine, manake si huu ni wakati wa kukama. Ile atama manake ndio hiyo kukama. Atama ni wakati wa kukama ng'ombe ambao ni karibu wakati wa ishai ama ni wakati wa ishai. Sasa ilikuwa wengine ile kuita ishai badala ya kusema uswali isha anasema uswali atama, mimi naswali atama. Manake swala wameipa jina ya
kukama.
sio kukamua, lakini ile ada yao bwana, wakati huu si wa kukamua na waitwa kadhaa. Sasa bwana Mtume alikataza. Kwa hiyo ni makuruhu. Ni makuruhu mtu kuita swala ya isha atama, lakini hili ni jambo la kielimu, sisi hatutumii, sio? Asema wayukrahu naumu, na ni makuruhu kulala, ni makuruhu kulala kablaha. Utakujibu wayukrahu naumu qablaha, na ni makuruhu kulala kabla ya hiyo ishai. Makuruhu mtu kulala kabla ya ishai, bali ni makuruhu kulala hata kabla ya magharibi, isipokuwa mtu amechoka dharura nini, mara moja moja sawa, kwa ajili ya dharura. Lakini kulala kabla ya magharibi makruhu, kulala kabla ya ishai pia ni nini? Ni makruhu. Asema ni makruhu kulala kabla ya nini? Kabla ya ishai. Kisha asema wal hadithu ba'daha, na kutia story baada ya ishai pia makruhu. Kutia story baada ya ishai makruhu. Wal hadithu baadaha, na kutia story, na sio story peke yake, kufanya chochote baada ya isha makruhu. Wewe baada ya isha ukimaliza nenda kalale, soma Qur'ani kidogo, nenda kalale. Kufanya kitu chochote bila ya haja, lakini angalia hapa akwambia baada, illa fi khairin, isipokuwa ikiwa yeye atafanya jambo la khair, jambo la khairi. Sawa. Taban hii ni kwa ajili ya kuogopa alfajiri kupite. Mtu akianza shughuli ile baada ya isha atakwenda saa 4, saa 5, saa 6, kisha alfajiri itafanya nini? Itampita. Kwa si uzuri baada ya isha azungumze, tie story, naenda kafanya shughuli. La, isipokuwa kwambia illa fi khairi, isipokuwa ni kwa ajili ya khairi, kama kusoma, kama kusoma Qur'ani, kama kuingia darasa, kama kumkirimu mgeni. Hizi zote ni sawa, ni khairi na ni muhimu, ni mambo mazuri, haina neno. Sawa?
Asema shekhe, illa fi khairin au haja, ama ikiwa kuna haja yoyote, au ikiwa kama kuna haja yoyote. Wewe una biashara yako, unahitaji kupiga hesabu zako, ndo ule wakati, marhaba, piga hesabu zako, sawa. Ama kuna udhuru, kuna mgonjwa hivyo, peleke hospitali, hahitaji kupeleka hospitali, haina neno hiyo, hatuwezi kuambia ati ni makruh kufanya, sawa. Kisha akwambia wa afdalul a'mali as-salatu awwal al-waqt. Inshallah hii fikiri tutakuja kesho tuieleze, yani kuwa bora ya amali ni kuswali mwanzo wa wakati. Kisha sasa atakuja aeleze nini mwanzo wa wakati. Yeye sasa hapa ndo ule wakati wa fadhila ambao sisi tumeuzungumza hapa, ndo ataueleza yeye mwenyewe kwenye kitabu. Kisha pia ataeleza nyakati gani ni bora tucheleweshe swala. Kwa hivyo pia tutaangalia inshallah. Mungu akutupa uhai na uzima. Kesho Jumamosi, sio? Basi darasa iko inshallah. Mungu akutupa uhai na uzima. Sallallahu ala sayidina Muhammad النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله أولا وآخرا.